Timu 200 kutoka kanda ya Afrika Mashariki zinatarajiwa kushiriki katika mashindano ya mwaka huu ya Gold Cup yatakayoandaliwa mjini Nairobi. Mashindano hayo yananuiwa kuwapa wachezaji chipukizi fursa ya kuchezea vilabu mahiri. Robinson Okenya aliwatembelea baadhi ya vijana hao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Zaidi ya wachezaji 500 wanatarajiwa kushiriki kinyang'anyiro cha mwaka huu cha kombe la Gold Cup ambalo litaandaliwa jijini Nairobi. Kombe hilo limezidi kupata umaarufu kwa kukuza talanta ya kandanda nchini tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 2012.
From the research that we have done, we have seen that people are, they're showing this talent from a very young age, and we want to give even those under 13s that opportunity so that they can start to take football as a career very seriously.
Realize instead of only giving opportunity to only Kenyan players, why not expand and actually go East Africa-wise? That's where Congo comes in.
Mwaka huu waandalizi wa mashindano hayo wamedokeza kwamba washindi hawatatunukiwa fedha kama awali.
Because we're trying to get guys away from playing for the money and encourage more people to play for the opportunities. You see, when you have too much prize money, what happens is that people do not display their talent completely. Instead, they play that kind of anti-football.
What you learn, the skills you actually improve on as a player. As a player, you'd want to improve on certain things. So I think it will be a huge success despite the money being chopped off.
Kando na kuonyesha makali yao, wachezaji watakaong'aa watapata nafasi ya kwenda majaribio katika vilabu mbalimbali katika kanda ya Afrika Mashariki.
So in order to achieve this, we invited scouts from all over the continent, actually. We have scouts from Azam FC in Tanzania, from Rwanda APR. That's a Rwandese club, obviously. We have scouts from Uganda as well. We even have scouts from TP Mazembe from Congo.
Kinyang'anyiro hicho kitang'oa nanga tarehe 15 mwezi Agosti. Robinson Okenye, KTN Michezo.